Alhidaya.com. Hii inasimamiwa na kijana mmoja wakimwita Abu Abdullah Muhammad Bawaziri. Nasikia kijana wa Arusha. Nitakuja kumuelezea huyu Muhammad Bawaziri ni nani vile ninavyomjua mimi. Simjui sana, lakini vile ninavyojua, kwa sababu nishawahi kufanya naye mukalama katika mambo, kuna mambo yakapita. Kwa ufupi nitakuja kumueleza kwamba kwa sababu wanaonekana wao ndio walikuwa wakizitawanya hizi rududi za Abdallah Juma kumsema huyu akhi, bali rududi zake zote wao ndio wanaozifanya, wanaozitawanya, au nyingi kama si zote, kama itakuwa imefanya imevuka mipaka pengine. Nyingi katika hizo wao wanazitawanya, na wao ni katika hajawira. Lakini kabla ya hapo walikuwa wao ni katika maansari wa Barahiani. Nakumbuka kipindi kile mapambano ya mishtadi yanaelekea mwisho mwisho, zile rududi zinapungua kidogo kuhusiana kina Barahiani na wenzao. Yeye alinipigia simu kutoka Uingereza, tukazungumza kiasi dakika kama 50 mpaka 55. Analalamika na kimtetea Barahiani. Haya pia simzuli, kwa sababu mazungumzo mimi niliyarekodi wakati ule bila yeye kumwambia nilifanya makosa katika, lakini nilirekodi na yapo, kwa sababu katika vitu visivyofaa ni mtu kumrekodi bila yeye mwenyewe kujua. Sasa nakumbuka mimi nilifanyia kipindi cha nyuma hicho. Basi akawa analalamika, kila najaribu kumuelewesha kwamba yule si salafi bwana, yule si katika ahli sunna, yule ni hizbi, yule ni saruri, asema hivi asema hivi dhidi ya ahlul ilmi, amesema hivi kuhusu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kuhusu Sheikh Rabi, haelewi. Sasa wajua, haelewi kitu, kwa sababu ni mtu haelewi dawa salafia. Imekwenda ile website yake imejaa kina Abu Hamza, kina Bahero, kina nani, wamejaa mule. Lakini sasa watu wakawa na mapenzi ya dawa salafia, ikawa yeye sasa atafuta zile clips zetu na CD zetu na kuweka katika website yake bila mimi kuniambia. Na kadhalika akitafuta website nini clips na ashrita zile za Abu Hashim akiweka katika website yake. Mfano kitabu Sifatu Salah Abu Hashim amekisomesha, alikuwepo katika website yake. Durusi zangu nyingi mimi aliziweka pale za Bulughul Marami na nyingi bila mimi kumwambia. Lakini mimi nikawa nawafikishia wale watu ambao wana mawasiliano na yeye. Mmoja wapo alikuwa na akhi Mbwana Abdi wa Pangani, kwamba mimi siko tayari kubaki katika website ile wakati kuna mahisbi chungu nzima wamejaa pale, wale lazima waondoke, hakuna kuchanganya. Kama tulivyokataa kwenye redio Imani na sehemu nyingine kuchanganywa, na dawa yetu yenda, walillahi alhamd. Tumedhurika nini sisi tukiwa hatuna vipindi kwenye redio Imani? Tutadhurika nini sisi? Wao na mambo yao na sisi na mambo yetu. Lakini kutufanya sisi kama ndio kivutio kwamba masalafu nao wasikilize na wengineo kwa sababu fulani na fulani yupo, sisi hatuko katika hilo. Nyinyi endeleeni na mambo yenu na mashehe zenu na mashehe zenu. Kwa jambo hili nikawa nalipinga. Mwisho alakhi Mbwana akawa nadhani ujumbe ulifika, yeye mwenyewe akaamua kuondosha, akawa ameelewa sasa. Lakini kipindi alichoelewa tayari fitna ya Hajuri ishaanza, imeingia. Kwa hiyo yeye ametoka kwenye uhizbia wa kibarahiania, moja kwa moja hata mzigo wa kutua akaangukia kwenye uhajawira, akaangukia kwenye uhajawira. Sasa mimi nitakuja kumweleza vile ninavyomfahamu huyo akhi na baadhi ya muamala anaotaamali na baadhi ya au wao au watu wake wanavyotaamali na baadhi ya watu ambao wanaungana wanakubaliana na da'wa hii na markazi hii, kwa lengo la kutahadharisha umma. Yeye si chochote, kwa sababu si daia, ni watu wamejifukia katika miji ya kikafiri huko kwa ajili ya kuganga njaa. Sasa hana kima cha kuweza kukaa tuanze kumzungumza, lakini kutokana na mambo fulani ambayo yanajitokeza ni lazima tuyazungumze.
Tumefahamu amana ya dini. Sasa wanajaribu kujenga mazingira ya kuwaambia watu sasa hivi ilivyo, baada ya semina iliyofanyika hapa Pongwe, semina iliyofanyika hapa Pongwe, kwa sababu watu wengi wanajua kwanza ile website mimi ndo na alaka nayo na ni yangu mathalan. Kuna watu wanaona hivyo na wananitafuta mimi mwenyewe private, wakiniuliza kuhusiana na Hidaya, vipi mbona kitu fulani hatujakiona, vipi tunapata faida kupitia, wanasema mambo kama haya. Kwa hiyo wanaona kana kwamba mimi nina alaka nayo ile website, kumbe sina alaka nayo yoyote, na wala hapo kabla ilikuwa siiridhii. Sasa hivi waanza kuchanganya, wakawa weka durusi zetu za kina Abdallah Juma na wengineo waweka pale. Sasa pale baada ya semina kufanyika hapa, Al-Akhi Akidu nadhani alisimama Abu Fathia alizungumza kitu kuhusu wao kwamba wana uadui au kadha, vitu kama hivyo. Kadhalika Al-Akhi Hudai Abu Ayman. Abu Ayman alipozungumza tu kuwakosoa alitolewa katika ile website yao. Na Abu Fathia alipozungumza sasa wao wakawa wanazungumza pembeni, wanasema mbona Akidu Abu Fathia amezungumza kuhusu website yetu na Abu Fadhili amekaa kimya. Kwa nini? Kwa yaunga mkono mambo hayo sisi kusemwa. Kuna mambo mengi akayazungumza. Nitakuja kuyazungumza hayo pia. Muone kwamba je, hawa ni watu wa dini, ni watu wa dini. Sasa imekwenda sasa hivi wanavyodai kwamba kuna watu wengi washaniambia mimi na wengine watathibitisha, kwa sababu mimi sifungui kule kusoma kwanza. Naweza kupita mwaka mzima sifungui. Wanasema kwamba ukifungua kutafuta durusi zangu imeandikwa pale zinarekebishwa, yani kwa maana wameziondoa zile. Kwa hiyo wasema zinarekebishwa, wakidhani kwamba eti watanidhuru mimi au wataidhuru markazi hii. Akili zao chafu kabisa watu. Kwa hiyo wanamtumia Abdallah Juma kwamba watu wasisikilize markazi, wasiangalie elimu katika markazi Pongwe wala katika hiyo wanachuoni wala Firqatun Najia, waangalie Al Hidayah wakasome mapishi na mengineo kule. Ukitaka kujifunza kupika kasome Al Hidayah. Ukitaka kujifunza kupika kasome Al Hidayah. Ukitaka kujifunza kupika kasome Al Hidayah.